Exclusive.
You know, you know, you know, you know. Kwako nimenyosha mguu na isikupaye. Baby touch my phone, waweza shika my phone, wajua sijawahi boronga.
Wajua sijawahi boronga.
Ni wewe tu beautiful baby, ninayekupenda. Na ladha tamu nanipa baby, unanifanya ni baby come over, come over.
Na ladha tamu nanipa baby, unanifanya come over,
So baby bang over, bang over, baby.
bend over.
Ujue mziki kila kukicha unabadilika, yani mziki kila kukicha unabadilika, staili za mziki zinabadilika kila kukicha. Ukiangalia mziki wa miaka 90, miaka 2000 mpaka sasa hivi tulipo, sio Tanzania tu, duniani kote. Ukiangalia hip hop ya miaka hiyo huko na sasa hivi, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sasa, kama producer unataka kuendelea kusurvive kwenye mziki wa sasa hivi, lazima uwe na uwezo wa kubadilika kila mziki unapozunguka. Sababu hauwezekani mtu kamgongea mziki wa beat ya mwaka 90 wakati msanii anataka beat ya mwaka huu, watakuwa hawaji studio kwako. Ah, producer yule bwana ana beat zake za miaka 90. Ah, wanakukimbia. Na unakuta maproducer wengine ambao bado wanataka kuendelea kufanya kazi za production. Akiona mimi siwezi kubadilika na wakati, anamchukua kijana ambao wa kisasa anamweka pale studio kwake. Kazi zinaendelea kufanyika kama kwa Master J bado kazi zinafanyika, wanafanya kina Daxo Chali wale.
Chali.
Yeah. Kwanza kabisa waelewe Fraga huwa anafanya muziki aina yote. Ila wasanii wenyewe tu ndio walishaamua kujitenga kwamba ukitaka kufanya ngoma ya kuimba nenda kwa Fraga. Hata walivyokuwa wanakuja Prize, ukitaka ngoma ya hip hop inabidi ufanye kazi na Dupi. Ukitaka ngoma ya kuimba fanya na Fraga. Walikuwa wanajitenga wenyewe hivyo hivyo, lakini Fraga mimi nafanya muziki aina yote.
Njoo hapa beautiful, nyumbani unipe love. Napenda this love, Lisa. Hey girl, tunapenda na mimi na wewe jua. Hey girl.
Mimi binafsi nafanya cover song kwa ajili ya kutambulisha jina langu na kulisogeza jina langu kwa watu wengi zaidi. Na cover zinasaidia kukusogeza kwa sababu we ukifanya cover song ya track ambayo imekuwa hit, imehit sana, muziki wako umesikika sana mtaani, unapokuja kuimba, let's say mimi napendelea sana kufanya cover za wasanii wa nje, especially Nigeria ya West Africa.
Nigeria and all that.
So nafanya hizo cover na kuja kuzitranslate kwenye Kiswahili. Maybe message inaweza ikawa tofauti na alichoimba mwenye nyimbo original, lakini nitafanya cover song kwa ajili ya kufikisha zaidi kwa wale wanaoelewa lugha yangu wa Tanzania. So Watanzania wengi unakuta akisikia nyimbo ambayo ameimba labda Mnigeria au kaimba Marekani katika lugha nyingine, akaisikia kwa Kiswahili, ina motivate. Sometimes covers zinakuwa zinaweza zikawa na energy ya kuzima hata nyimbo ambayo original. Cover inaweza, yani remix always huwa zina work out kuliko hata original. So cover ninapozifanya zinanisaidia sana, zinanisogeza sana jina langu na naona zinapokewa sana vizuri kwa sababu huwa ninajitahidi sana kupita zaidi maybe na original au kwenda the same na original ilivyo. So zinasaidia kusogeza jina sana. Nataka unipe love na upo moyo ni kushoto, penzi pana, nasikia unapenda hela na hujawahi kuachana, penzi pana, waniumiza roho, penzi lani kabaro, penzi pana, nasikia uliwahi kuachana na ndio zako kuachana, penzi pana, mi wako japo unifai, japo unifai, hivyo hivyo my baby, hivyo hivyo,
Baby, you too sweet, Fajaba.
wanachotaka sitaki wajepata.
Make you take it, Babalada. So love is a beautiful thing. Can you dey cool my temper? Love is a wonderful, tender feeling. You dey give me ginger. So baby, dance it, dance it, dance.
Cover unaruhusiwa kufanya nyimbo yoyote tu, haijalishi umeruhusiwa hujaruhusiwa, ili mradi tu ile cover usifanye kwa ajili ya biashara. Maana kama unaifanya ile cover kwa ajili ya biashara, kwamba unarekodi ile nyimbo afu baadaye ukaipigie show upate pesa uingize kipato, lazima ufanye mawasiliano na yule mtu.
Pia nina tracks zangu ambazo nimezifanya mimi kama mimi from the scratch mpaka nyimbo inaisha. Zipo nyingi sana store, na kuanzia mwaka huu nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia nitaanza kuachia nyimbo zangu binafsi, ukiachilia mbali cover song.
Ah, ile pale amelipia 500,000.
Kwa Tanzania hatujafika kwenye level ya kumrekodi msanii kwa milioni.
If you leave me, I go die, I go die, my baby. Na ukinipenda tajidai, tajidai, my baby. Oh, nakoma zako kachiri, kachiri, ukibinuka binuka.
Hakuna msanii yoyote, sio Diamond, sio nani anayelipa milioni kurekodi audio. Hakuna msanii Tanzania anayelipa milioni kurekodi audio. Hiyo 500,000, 300,000 ukiwatajia wanalialia kishenzi. Hakuna producer Tanzania aliwahi kupokea milioni kwa kufanya audio ya msanii wa Tanzania. Sasa sisi tunafanya biashara, sawa? Unaangalia maisha yako yanatakiwa yaende. Ukamtajia mtu milioni hataki kutoa na hutaki kufanya kazi chini ya milioni, utampata nani watu wataki kuja kurekodi kwa milioni? Kwa lazima uangalie bei ambayo at least mnaweza ukaweza kupata pesa kujiendeleza kwenye maisha yako na shughuli zako zingine zikaenda, ukapata wateja kuja. Haiwezekani kitumbua mwenzako anakiuza kitumbua shilingi 200, wewe unaangania mimi kitumbua nauza shilingi 1000. Kila siku vitakuwa vinachacha, vina nani, unatengeneza tena vinachacha hivyo.
Touch, baby niku touch, usiende mbali, give me little touch. Nimenata, oh la la la. You know, you know, you know, you know.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari,